Majumbani ndiko ambako ukatili wa kijinsia hufanyika kwa kiasi kikubwa sana. Na leo Kidani kinaangalia maelewano kati ya mfanyakazi wa ndani na bosi wake. Kwa nini muda mwingine kunakuwa hakuna maelewano mazuri mpaka kufikia hatua ya kufanyika kwa ukatili wa kijinsia? Kutana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki kujua mengi zaidi. Jina langu ni Sauda Hussein.
Ongezeko la uwepo wa uhitaji wa wafanyakazi wa ndani limetokana na mabadiliko ya aina ya maisha ambayo wengi wetu huishi. Harakati za kutafuta maisha ukilinganisha na majukumu ya nyumbani, hasa alionayo mwanamke, inamlazimu mara nyingi kuwa na msaidizi wa ndani. Lakini je, waajiri hao huishi vipi na wasichana hao?
Nimefanya kazi miaka 2 na miezi 5, lakini kufanya kazi miaka 2 na miezi 5 alikuwa akinitesa, akienda kazini kwa mfano karudi kakuta nimefanya kazi zingine sijamaliza, vingine nimesahau, vingine sijamlisha mtoto, nimesahau kumpa mtoto kitu, lakini mwenyewe akifika ni kunipiga na nyaya, ni kunitukana na kunifokea. Lakini tukio la mwisho alivyokuja kunipiga mpaka nikafika hapa, alinipiga jagi la blende kwa sababu alitoka nje, kaanza kufunga milango, kaingia ndani, mimi nilivyoanza kulia na mtoto akawa ananililia mimi. Alivyonilia mimi na mamake akaanza kuniuliza kwa nini umempiga mwanangu? Kwa sababu kesho ndio naenda kwenu. Wao nikamwambia mimi sijampiga mtoto, nivolia, na mwenyewe kaanza kulia. Sasa akanigeukia mimi kaanza kunipiga. Alivyonipiga jagi la blender hapa usoni, ndio ilikuwa dada yako amekuja mchana kunichukua ili kesho yako tuende Bukoba nyumbani nende kusalimia. Akamuuliza kwani kuna tatizo gani? Akasema nimempiga tu huyu, nimemkuta kampiga mwanangu, nimempiga sana. Akasema kidogo tu. Ndio kauliza hebu tuone, alikuwa amenifunga nguo hapa. Wakafungua ndio wakakuta donda kubwa, wakawa wamenipeleka hospitali. Tukaenda hospitali ya kwanza hii mtu nimeshonwa, wakasema pelekeni Mwananyamala. Nilipopeleka Mwananyamala wakasema nikaongezewa damu, wakasema nenda Muhimbili. Ndio tukawa tumeenda Muhimbili. Nimekaa kama mwezi mmoja, baba kaja katoka Bukoba kanifuata, tumeruhusiwa, tumeenda kwa bibi yangu Tabata, tumekaa. Baba akasema sasa tuende nyumbani, hatuna haja ya kusikiliza ya kusubiri kesi. Tukawa tumeondoka nyumbani Bukoba. Tulivyoondoka Bukoba ndio nimefuatwa na watu wa Wajiki, wamenifuata kuja kumalizia kesi, na ndio maana niko hapa.
Wewe uliwahi kuambia majirani kitu chochote kinachoendelea au majirani waliwahi kuja kushuhudia kile ambacho unafanyiwa?
Hawajawahi, kwa sababu hamna majirani, wapo nyumba moja moja mbali mbali. Na mimi sitokagi, na nifungia ndani, sitoki.
Alipofika Dar es Salaam maeneo ya Boko Bunju na kukabidhiwa kwa mwajiri wake, maisha yalikuwa mazuri kwa siku za mwanzo, lakini kadri muda ulivyozidi kwenda, hali ilikuwa mbaya zaidi na hakuwa na mahala pa kukimbilia kulingana na mazingira ya nyumba aliyokuwa akifanyia kazi.
Nilikuwa nalala saa 6, naweza nikishamaliza kazi zote nambeba mpaka mtoto atakapolala na mimi ndo nalala. Hata ikiwa saa 7, saa 6 nalala saa hizo. Lakini Mmoja.
Kulikuwa kuna watoto wangapi?
Kuamka ananiamsha saa 10, au siku nyingine akiwa amechafuka ananiamsha saa 7, naanza kufanya usafi ndani mpaka asubuhi.
Anakuamsha saa 7 ufanye usafi ndani?
Na anasema zima taa zote, hamna kunisumbua wala nini, ufanye usafi. Na asubuhi nikiamka nikute kila kitu kishamalizika, uchote maji, udeki, ufue, upike chakula cha mtoto, ufagia kila kitu nje, ufagie kila kitu, akuta tayari amkanywe chai na maliza.
Usiku unazima taa, unaweza kufanya kazi usiku taa zimezimwa?
Ndiyo, anasema taa zinamsumbua. Nilichokuwa nakifanya asha taa nje kabisa, nafanya taratibu taratibu, ndio nikimaliza nazima.
Kama kazi zote umezifanya usiku, asubuhi kwa unafanya kitu gani kingine?
Anaweza akaona uko hapo umekaa tu umepumzika, lakini anatafuta sababu, anaweza kukwambia fua nguo hizi hapa, anatafuta hata nguo ambazo safi, nakupa nakwambia fua.
Mtoto wake alikuwa anakupenda?
Ndio. Na mara ya mwisho alivyonipiga kwa sababu ya mtoto alikuwa ananililia mimi nilivyolia. Mtoto ananililia mimi.
Mtoto alikuwa na miaka mingapi?
Miaka 2 nimemkuta na miezi mingapi sikumbuki, lakini nimekaa naye mpaka miaka 2.
Na wewe ndio ulikuwa unambeba mtoto, unampikia mtoto mpaka saa 8 za usiku na mtoto hakuwahi kusumbua?
Siku nyingine anasumbua halali, na hivyo kipindi kilichofika kampeleka shule, siku nyingine naanza kumfuata hadi shule.
Aha, kwa hiyo baadaye mtoto alianza kwenda shule, wewe ukawa unamfuata na kumpeleka shule. Kwa mfano sasa kipindi ambacho hicho ulikuwa unakaa naye, mtoto akiugua, mama alikuwa anafanyaje? Au alikuwa anakuachia wewe umpeleke kliniki?
Mtoto akiugua mwenyewe atampeleka hospitali, anaweza akamnunulia panado au akafanya fanyaje anavyojua mwenyewe, mtoto akapona humo ndani.
Kwa kipigo na mateso aliyopitia kutoka kwa tajiri yake yalimpelekea kumwachia majeraha ya kudumu, ambapo kwa sasa anategemea mkono mmoja kufanyia shughuli zake za kila siku.
Mkono wa kushoto.
Hauwezi kufanya chochote kwenye huo mkono?
Mara ya kwanza nilivyokuwa nipo hospitali kwa kufanya chochote na ubeba tu hivi, wamenifungia kwa hapa shingoni, lakini sasa hivi nashukuru naendelea vizuri.
Unafanyaje saizi? Unaweza ukanyanyua kitu chochote? Mfanye hivi nione. Unanyanyua kitu chochote kizito?
Au sana, lakini kufanya hivi ndio hawezi. Vidole havitaki.
Kukunja.
Kutokana na mazingira aliyokuwa anaishi ya kufungiwa ndani kwa muda wote na kutoruhusiwa kumiliki simu kwa njia ya mawasiliano, bila shaka utajiuliza ni vipi msichana huyu alifanikiwa kutoka mikononi mwa tajiri yake.
Nimekuja nazo simu, akianza kunipiga anachukua nguo zangu anatupa tupa simu, namba za simu kazikuta kazichana chana, kaa sina mawasiliano nyumbani. Na akianza kuwasiliana nao anakaa karibu, anaanza kunitishia, ukija usema uongo mimi nakupiga. Sio ni nini, anaongea maneno ya kunitisha na mimi naogopa kusema nyumbani. Taarifa alizipata kutoka kwenye magazeti na kwenye redio. Ndio babangu katoka nyumbani kaja Muhimbili kuniangalia mimi.
Mshahara nani alikuwa anapokea?
Tangu nimekaa naye walikubaliana na wazazi wangu kwamba mimi kwa sababu nilienda kwake nipo mdogo, mshahara atakuwa ananiwekea, ilikuwa ni 40,000 nyumbani 20,000 na mimi 20,000 ananiwekea. Na tangu nilivyotoka kwake sijapata hata shilingi 10. Hajanipa mshahara hata shilingi 10, na nyumbani kama katuma miezi 2 tu basi. Hizo hela zilikuwa zinaenda kwa dadake na bosi wangu, alafu walivyoanza kumwambia mbona hela hazija, mimi sina hela. Siku nyingine anambia sina hela nitatuma, sio nini, mara huyo mtoto mlioniletea mimi siwezi kukaa naye, kwa hiyo mnivumilie, mimi sasa hivi sina hela. Ndio anawaambia hivyo, hela atumi wala mimi hajanipa hela.
Alivyokuwa anasema mtoto mimi siwezi kukaa naye, kwamba ulikuwa unafanya kitu gani ambacho kilikuwa kinamshinda?
Hakipo, lakini mimi kila kitu nilikuwa nafanya kila kitu ndani, lakini mwenyewe akija anaona kama vile hujafanya chochote. Kila kitu nilikuwa nakuta nishafanya, kazi zote nimemaliza, mtoto kila kitu nimemhudumia, lakini mwenyewe anaona hujafanya kitu chochote.
Bila shaka hali ya maisha duni ndio inawasukuma wazazi wengi kuwaruhusu watoto wao kwenda katika miji mikubwa kufanya kazi za ndani, lengo likiwa ni kupata kipato.
Tumezaliwa 7.
Na wewe ni mtoto wangapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Kwa hiyo una wadogo zako 6. Wadogo zako saizi wanafanya nini? Wanasoma au wako tu nyumbani?
Wanasoma. Yaani mimi nilikuwa natamani ningepata mtu angalau hata nikapata mtu akanipeleka kwa mtu fundi nikawa nashona cherehani kujikimu mahitaji nyumbani, kwa sababu hali sio nzuri.
Baba anafanya kazi gani?
Baba analima tu nyanya na kabichi anauza.
Na mama?
Na mafakazi yoyote, labda kusaidiana tu hivyo kazi ya nyumbani basi, au akapata kibarua akaenda kafanya karudi.
Moja kwa moja mpaka katika kituo ambacho kinasaidia ama kinatetea haki za wasichana hawa wa kazi, na vile vile sio kwa upande mmoja tu, mpaka kwa upande mwingine wa mabosi wa wale wasichana. Kama haki ipo, wenyewe hufuatilia na kupata haki ya nani anastahili na nani asiyestahili. Ungana nami katika kituo hiki kutaka kusikia, kuendelea kusikia nini ambacho kinaendelea.
Wajiki chini ya Jipange ni kituo cha taarifa na maarifa ambapo ndipo binti alipopata msaada wa kisheria na kuhakikisha matibabu yake yanafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Bi Janet Mawinza ni mwenyekiti wa kituo hicho akifanya kazi zake za kujitolea katika jamii za kutokomeza ukatili wa wanawake na watoto. Anaeleza sababu za wasichana wengi wa ndani kupitia manyanyaso.
Wasichana wa kazi kwa kweli wanakutana na ukatili sana huko majumbani, unaona. Na wasichana wengi pale mwanzoni tuliwaibua kupitia kwenye kampeni yetu ya nyumba kwa nyumba. Unaona, maana tulikuwa tunapita kuelimisha jamii kuhusu masuala ya ukatili na jinsi ya kupambana na ukatili. Unaona, unakuta wasichana walikuwa wanatoka kwenye nyumba wanawakimbilia kueleza matatizo ambayo wanayo. Kwa hiyo kuanzia hapo wasichana wakawa, kila msichana ambaye alikuwa anaonekana kwamba anafanyiwa ukatili alikuwa anakutanishwa na sisi ili tuweze kumsaidia. Na tumeweza kuwasaidia wasichana wengi, wengine tumeweza kuwasaidia msaada wa kuweza kuwakutanisha ndugu zao, tumeweza kuwasafirisha wasichana kurudi mikoani. Wakati mwingine tumekuwa tukiwasafirisha wenyewe tu tukishirikiana na jeshi la polisi, lakini na mara nyingine tulikuwa tunawasafirisha wasichana hao tukishirikiana na ustawi wa jamii, na wengine tulikuwa tunawasindikiza stendi ya mkoa. Inategemea kwamba hali halisi ikoje ya jinsi tulivyompata huyo msichana. Changamoto ya maisha ambayo ipo ndani ya jamii imechangia kiasi kikubwa sana kuonekana hasa watoto wa kike kwamba ni mzigo ndani ya jamii. Unaona? Kwanza swala moja la wao kukosa elimu ile inayostahili, unaona, kutokuwa na mazingira ambayo yamewafanya wawe karibu na upatikanaji wa hiyo elimu umewafanya wasichana wengi wawe ndio waajiriwa wa kazi za majumbani. Kwa hiyo kutokana na maisha yale yaliyokuwepo magumu kule vijijini, wasichana hao wameonekana kwamba ni mzigo, na ndio maana tunaona hatupokei wasichana ambao, tunapoongelea wasichana useme ambao tayari wameshavuka miaka 18, miaka 20, hawa ni wachache sana. Lakini asilimia kubwa ya wasichana unakuta ni watoto miaka 10, miaka 11, miaka 12, miaka 13, miaka 14. Sasa unajaribu kurudisha kwanza mkanda nyuma kuweza kujitosheleza. Unaona, huyu mtoto wa miaka 11 kuja kuwa msichana wa kazi, ni anafanya kazi ya aina gani? Unaona, lakini ni mzazi gani ambaye amemruhusu huyu aje kufanya kazi? Unaona? Lakini ukifuatilia utakuta atakwambia baba na mama hawaishi pamoja, baba na mama ni walevi, baba alifariki au mama alifariki. Yaani unakuta asilimia kubwa ni wako wanatoka kwenye changamoto mbalimbali, ikiwepo labda ni migogoro ya ndoa, ni nani ni uyatima. Hivi vimekuwa vikiwafanya watoto hawa waweze kukosa haki kule vijijini. Kwa hiyo baada ya kukosa hizi haki ndo wanapokuja huku mjini. Wanapokuja huku mjini lazima uelewe, huku mjini sisi nyumba zina sakafu, nyumba zinahitaji, zina tiles, tunahitaji kuunga mboga, tunahitaji sijui kuandaa vitu vyetu katika hali, taulo la kuoshea vyombo, nani la kufutia vyombo likae pale, kabati liwe pale. Vitu hivi msichana kule kijijini hakuwa navyo, unaona. Kwa hiyo anapokuja huku mjini hiki kitu ni kipya kabisa. Unapomwambia kwenda kusafisha choo, unaona. Kumbuka vyo vya vijijini watu hawana muda huo, choo chenyewe unaona. Lakini kumbuka kijijini kule mtoto wa miaka 10 hawezi kugusa chungu, akikupika mbichi na ugali wenyewe ndio huo huo, itakuwaje? Hali halisi ambayo kule wanakotoka wenzetu na huku mjini hivi vitu havikai sawa sawa. Sasa sisi tukiwapokea wale watoto, jamii ikiwapokea ambayo iko mjini, haioni kama wale watoto wanahitaji kuwafundisha, haioni kama wale ni watoto wao wanahitaji mafunzo kutoka kwao. Wao wanachoona wameshamwajiri mtu ambaye anatakiwa afanye kazi, na mtu ambaye hajafanya kazi yake vizuri, anachostahili ni adhabu, na adhabu yake ndio hiyo, kipigo au kumfukuza au kumchoma moto au kama vile mwenzetu mwingine yule ulivyoona mwajiri yule mwingine alivyomngatangata yule msichana wa kazi.
Hivi unategemea huyo mtu ambaye anaambiwa ukirudi huku kijijini na sisi tunakufa huku na sisi ndio tunakutegemea kwenye kipato, huyo mfanyakazi ataacha kazi? Kwa hiyo wengi wanafanya kazi katika mazingira ambayo pengine hawapendi, lakini maisha wanakotoka. Na wengi sasa, kwa mfano Dar es Salaam ukiingia labda nyumba 70, labda nyumba 60 wafanyakazi wake sio wakazi wa hapa. Wengi wanatoka mikoani. Na mikoani ndiko ambako kuna shida zaidi. Kwa hiyo yeye ana umaskini alikotokea, na yeye anataka kutafuta kipato cha wazazi wake, mishahara wakabidhiwe wenyewe.
Sheria pia zinazuia mfanyakazi kutokulipwa mshahara wake. Anatakiwa mshahara wake asipewe, na asipewe vitu badala ya mshahara. Kwa mfano magauni yaliyochakachaka ya mama, tumezoea kufanya hivyo. Nguo ikichakaa old fashion ndo anapewa msichana. Anaambiwa hii ni mshahara wako. Tena hii ina thamani kuliko hata mshahara wako, mshahara asipewe. Vitu hivi vinaendelea na vinaendelea kutokea. Mambo mengi yanaendelea. Hata ubakaji unaendelea, lakini ubakaji taarifa zinatufikiaje? Ni ngumu, taarifa hatupati. Kwa sababu pengine labda binti amebakwa labda na baba mwenye nyumba au mtoto wa mwenye nyumba, anasemaje huyu? Na pengine amepewa vitisho vya hali ya juu kwamba ukisema pengine kazi utafukuzwa, au pengine amepewa tu ahadi nyingi, ukikubali kulala na mimi, vitu kama vinaendelea, lakini taarifa hazitufikii.
Nikajaribu kutafakari, je, uwepo wa maandalizi pekee inaweza kuwa ni suluhisho ikilinganishwa na hali ya mahitaji ya wasichana wa kazi na mbinu zinazotumiwa katika kuwapata wasichana hao?
Na kampeni ya kuhakikisha kwamba mkataba namba 189 unaridhiwa. Mkataba namba 189 ni mkataba ambao ulipitishwa mwaka 2011 Geneva, ambako hata rais wetu aliyepita alikuwepo kwenye hicho kikao, na walikubaliana kwamba mkataba huo uridhiwe kwa Tanzania. Mkataba huo ukiridhiwa, tunajua kwamba masuala mengi yatafuatiliwa kwa ukaribu zaidi. Ni mkataba wa kimataifa, kwa hiyo ni nchi mbalimbali zimesharidhia, lakini na sisi sasa hivi tuko tunasimama imara kuhakikisha kwamba mkataba huu unaridhiwa, lakini peke yetu hatuwezi bila serikali kufanya jitihada ya ziada ili kuhakikisha mkataba huu unaridhiwa. Kwa hiyo ni ombi letu kwa waziri wa kazi aliyepo kusaidia kuhakikisha kwamba mkataba huu unaridhiwa, mkataba namba 189 wa kazi zenye staha kwa wafanyakazi wa majumbani. Lakini pia ni rai yetu kwa waajiri kutambua kwamba wafanyakazi wa majumbani ni kama wafanyakazi wengine. Wawape mikataba ya ajira, walipe mishahara inayotambulika kisheria, wawafanyishe kazi kwa masaa ya kazi yaliyo kisheria, si zaidi ya masaa 9, na masaa ya ziada si zaidi ya 3. Lakini masaa ya ziada 3 lazima kuwe na makubaliano. Lakini pia wazingatie likizo za uzazi. Likizo ya uzazi kuna ya mwanamke na mwanaume. Kama ni house boy basi ana siku 3 za likizo ya uzazi. Na mwanamke ana siku 88 kama mtoto mmoja, na siku 100 kama mtoto ni zaidi ya mmoja. Pia waandikishe katika mifuko ya hifadhi ya jamii. Lakini pia tunawataka na kuwaomba wafanyakazi wa majumbani wajione kwamba wao ni kama wafanyakazi wengine na wajiunge na chama cha CHODAWU ambacho ni chama kinachowatetea wafanyakazi wa majumbani pamoja na sekta nyingine.
Nikajaribu kudadisi pale inapotokea mfanyakazi kuonekana kufanya makosa ya makusudi huku bosi wake ama mwajiri wake akitimiza mahitaji yake yote bila kumnyanyasa, wao kama kituo wanasimamia wapi?
Sisi hatumpi adhabu. Adhabu mara nyingi zinatolewa na Tume ya Upatanishi na Usuluhishi, Wizara ya Kazi. Kwa sababu nasikizwa kama kesi nyingine ambapo mwajiri akipelekwa na mfanyakazi anapelekwa, inaangaliwa moja tu moja reason na nini sababu za yeye kufanya lile kosa, na baada ya kufanya kosa nini kilitokea, basi inaamliwa kwa utaratibu wa kisheria kabisa.
Sisi hapa mara nyingi kwanza huwa tunakuwa tuna baraza la usuluhishi, unaona eh? Kwa hiyo unakuta kama ni changamoto hizi, labda mtu amemchukua msichana hajamlipa mshahara wake mwaka mzima, unaona, anafanya kazi vizuri tena, nakwambia anaelewana naye vizuri tu, nashangaa kwa nini leo ametoroka. Lakini anafanya kazi vizuri, unaishi naye vizuri, lakini humlipi mshahara wake hata mwezi huu mmoja, unamuwekea mshahara wake. We benki si zipo, kwa nini usimfungulie akaunti yake? Sasa tayari unatengeneza pale mgogoro kati yako wewe na msichana. Kwa hiyo tunamwambia kabisa, bwana, hapa mgogoro umeutengeneza kwa sababu huyu toka amekuja umeishi naye hujampa mshahara wake. Unaona? Sasa na hapa tayari umeshamfanya, umeshamkatisha tamaa na anasema hawezi kuishi tena na wewe. Unaona? Sasa unasaidiaje? Utaweza kumrudisha nyumbani? Unaweza kumrudisha. Utampa nauli yake, utampa na mshahara wake, atarudi nyumbani. Basi anampa mshahara wake, anampa nauli yake, msichana anarudi nyumbani. Kwa hiyo na ile inamjenga kwamba akipata msichana mwingine, akianza naye, anatakiwa awe na makubaliano naye mshahara wake anapokea katika kiasi gani na ni kwa wakati gani anampa mshahara wake. Kwa hiyo unakutana ni wengi ambao sasa hivi wameshakuwa na wenyewe wamekuwa wana kituo hapa kwetu. Kwa maana wenyewe na wenyewe sasa wakishapata mtu ambaye labda anaenda tofauti na msichana wa kazi, na wenyewe wanasaidia kumleta hapa kwamba bwana huyu tunaona mwenzetu naye haishi vizuri na msichana wa kazi, kwa sababu amejifunza kupitia yeye mafunzo yale ambayo tumempa yeye, jinsi gani anatakiwa aishi na msichana, jinsi gani anatakiwa yule msichana amuingize kwamba ni mmoja wa familia yake. Sio msichana wa kazi unakaa naye yeye ndo anakuwa wa mwisho kula, wa kwanza kuamka lakini wa mwisho kulala.
Lakini yeye ndo mpishi, lakini ndo wa mwisho kula. No. Hizi ni changamoto ambazo wasichana wengi wanakutana nazo.
Pamoja na manyanyaso yanayoendelea majumbani, bado kuna baadhi ya wasichana ambao wamekuwa wavumilivu kwa muda mrefu sana na kuendelea kufanya kazi za ndani kwa takriban zaidi ya miaka 5, ambapo wachache kati yao wamefanikiwa kupata elimu juu ya haki zao za msingi.
Nimefanya kazi kwa muda wa miaka 15. Kwa ufupi, maisha yangu yana changamoto tu nyingi baina ya mimi na mwajiri na mazingira ya kazi. Haya mambo yanajitokeza kutokana kwanza, sisi kijamii tuna msaada mkubwa, lakini nadhani kwanza serikali yenyewe haitutambui kama tuna msaada mkubwa, umeona? Lakini sisi wenyewe sasa hivi kutokana kama mimi na kwa sababu tuko wafanyakazi wa aina tofauti, mimi nakwenda na kurudi, kuna wale wafanyakazi wenzetu ambao yani wanafungiwa, wako ndani hawatoki. Kwa hiyo sisi ambao tuna kama mimi mfano naenda na kurudi, na muda wa kumiliki simu, na muda wa kutembea kwenye madadada kusikia redio, na muda wa kukaa nyumbani kuangalia hata TV, taarifa za habari. Kwa hiyo katika ile kwenda na kurudi imenisaidia kutoka mimi ninapokaa naangalia vyombo vya habari, ndio nikagundua kuna kitu kinaitwa chama cha kusaidia wafanyakazi wa majumbani CHODAWU. Umeona? Kwa hiyo katika kusikiliza ndio nikaenda kujiunga na chama. Ina maana nilipoenda kujiunga na chama kuna semina ambazo nilizohudhuria ambazo mpaka sasa hivi mwajiri wangu hafahamu, kwa sababu yani sina uhuru, kwa hiyo uwaga siagi. Kwa hiyo kuna siku naongopa shida yoyote, kumbe nakuja kwenye chama ndio nimepata faida. Na maana sasa hivi baada ya kujiunga na chama ndio nimepata changamoto ya kuonekana kwa mimi na haki na ninatambulika, ila serikali bado haijatutambulisha rasmi kutokana na mkataba wetu namba 189 niliopata kwenye semina hujaliziwa, lakini huo mkataba una haki zote za wafanyakazi wa majumbani.
Nimefanya kazi kwa muda wa miaka 5. Kazi ninayoifanya ni nzuri, mwajiri wangu ni mzuri. Kuna mawili kwa mwajiri au kwa mfanyakazi. Kuna waajiri wengine ni wazuri, waajiri wengine sio wazuri. Na kuna wafanyakazi wengine wazuri, wengine sio wazuri.
Unadhani tatizo huwa ni nini?
Tatizo ni kutokuwa na uelewa kwa wafanyakazi wa majumbani, hawajui sheria, na waajiri wengine wanazijua sheria lakini hawataki kuzifuata.
Linapokuja suala la uvumilivu na jitihada kazini kwa mfanyakazi, ndizo zinazomfanya bosi kumpenda na kumtunza mfanyakazi wake. Elizabeth Yohana ni msichana ambaye amefanya kazi za ndani kwa miaka 4 sasa, na ndiyo ilikuwa nyumba yake ya kwanza kufanya kazi akitokea mjini Dodoma. Pamoja na kuogopeshwa kuwa kuna unyanyasaji wa wasichana wa ndani, alijifunga kibwebwe na kufanya kazi zake kwa jitihada, na hiyo pekee ilikuwa sababu tosha ya kupata huduma nzuri kutoka kwa bosi wake.
Nimefunga safari yangu kuja Dar es Salaam, ila kutokana mashoga zangu wakawa wananiambia unaenda huko kuna misukosuko mingi, ukienda huko sijui watu wananyanyasa watu, huwezi kukaa vizuri. Nikasema ngoja nikajaribu maisha. Nikatoka zangu huko nikaja mpaka hapa. Kweli ninakaa tu vizuri, hamna matatizo yoyote. Naishi naye tu kama ndugu yangu. Naamka saa 12 kama na nusu hivi. Inategemeana kutokana sijui na TV labda niseme mimi ndo zinanichelewesha. Naweza nikalala saa 4, labda nipitiza saa 4:30 nalala. Asubuhi nikiamka labda naweza nikapika chakula cha watoto. Naweza kama uji labda wa mtoto hivi. Basi namtengea mtoto kwa sababu anaenda shule, naweza nikamwandalia kaenda, nikamwandaa kaenda shule. Basi nabaki mwenyewe, ikifika saa 6 namfuata. Kuna jikoni labda naweza nikapika tu chakula cha mchana cha kwetu wenyewe na mtoto. Mpaka dada atakaporudi kazini jioni mida ya saa 9 hivi. Jioni ndo anaweza kaingia yeye mwenyewe jikoni akanisaidia kupika. Mama yeye ananisaidia kupika mwenyewe. Mimi nakuwa tu nipo na mtoto. Baadaye baada ya kujifungua watoto wake wawili mapacha, ni wa kike wote. Ikabidi baada ya kuona sasa kama kazi zimezidi sasa, akaamua kunitafutia mwenzangu ambaye tunasaidiana, dada yupo hapa. Ila kwa kazi ambazo nazifanya kwa sasa hivi mwenzangu ndio yupo upande labda wa kupika kile chakula, lakini nipo upande wa watoto. Kwa hiyo naweza labda asubuhi nikiamka nafua zile nguo za watoto na wakorogea watoto wangu uji. Basi naandaa labda masuala ya kuoga nini usafi. Basi. Yaani kusema kweli mimi hapa naishi tu kama nipo nyumbani.
Naishi kama niko nyumbani, anaweza akapata labda chochote ambacho kinaweza labda kinanipendeza mimi, anaweza akaniletea kama labda nguo, anaweza akanunulia akaniletea.
Nini kifanyike sasa ili nyumbani pawe ni mahali salama kwa wafanyakazi wa ndani kuishi na mabosi kufurahia na kuona umuhimu wa uwepo wa wasichana wa kazi?
Wafanyakazi wa majumbani tunaomba, tunawataka wajue kwamba wao ni wafanyakazi kama wafanyakazi wengine. Kwa hiyo wasirudi nyuma kujiita wao dada, si nani, mwenyewe majina yako mengi. Yaani wao kujiita kwamba wafanyakazi. Na hata ukienda upige hodi, kwa mfano tulikuwa tunafanya research fulani, upige hodi hodi, karibu nini anakukaribisha. Lakini ukimwambia wewe ni mfanyakazi wa majumbani, tunataka kujua malipo ya mshahara, mimi sio mfanyakazi. Mimi mama kanichukua tu jirani kijijini, nakaa jirani na nyumbani kwa bibi. Basi kwa hata wao hawajitambui kama wafanyakazi. Tunataka tujue, tunataka tuseme kwamba hawa watu wajitambue kama wafanyakazi wengine.
Tunaweza kuwa tunalalamikia mahakama, tunaweza tukalalamikia jeshi la polisi, lakini ukatili kesi zitaishaje? Wakati kesi hizo zinaisha, wahanga hawa au waathirika wa ukatili wamehifadhiwa wapi? Wamejengewa, wamefanyiwa counseling wapi? Unaona, hawana mahali ambapo wanafanyiwa counseling. Unaona, ya kutosha, wakatulia, wakasema hapa ni kituo, wakati anafuatilia kesi yake anatakiwa akae hapa au anafanyiwa counseling. Unaona, anafanyiwa ukatili na mwajiri wake, anarudi pale pale. Anafanyiwa ukatili na mama yake, anarudi kukaa hapo hapo. Anafanyiwa ukatili na mume wake, wanarudi kukaa hapo hapo kwenye nyumba moja na chumba kimoja. Unategemea huyu kesho kutwa awe shahidi bora mahakamani? Unaona, atoe maelezo yaliyonyooka. Unaona, kwa hiyo ipo haja ya sasa hivi serikali kuangalia jinsi gani inatengeneza shelter kwa ajili ya waathirika wa ukatili.
Kama ambavyo naona hapa dada akiendelea na shughuli zake za kupika chakula, ikiwa ni sehemu muhimu sana kwa kupata afya ya familia. Basi ni jukumu la mabosi kuhakikisha kwamba wanawapa haki zao za msingi wasichana wa kazi, na wasichana wa kazi kuhakikisha kwamba wanafanya kile wanachotakiwa kufanya kwa kuwajibika vilivyo vyema. Nikushukuru kwa kuwa nami katika kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho, kwa wewe ambao ulikuwa ukinitazama, na shukrani pia kwa wale wote waliokamilisha kuandaa kipindi hiki. Jina langu ni Sauda Hussein, mpaka siku nyingine, kwa sasa kwa heri.